Kweli kabisa kwamba moto ulikuwa mkubwa, lakini umeweza kudhibitiwa na vyombo vya ulinzi na usalama, kwa maana jeshi la zimamoto, jeshi la polisi, lakini na jeshi la wananchi. Magari ya kuzima moto kutoka Mzinga yameshiriki kikamilifu kuweza kuhakikisha kwamba huu moto unaweza kudhibitiwa.
Kwa hiyo tunaamini ndani ya masaa 12 au chini ya hapo, maana tutafanya kwa phases, mkoa mzima wa Morogoro utakuwa na umeme, kwa sababu hichi kituo kitaendelea kufanywa ukarabati, inaweza kachukua muda mrefu kidogo, lakini wananchi hawataathirika kwa kituo hichi kuharibika kwa kiasi hichi ambacho kinaonekana kwa sasa.
Timu mahususi ya vyombo vya ulinzi na usalama vikihusisha TANESCO kuhakikisha wanafanya uchunguzi na kubaini chanzo cha umeme.